Kujitafuta, then I came to realize that I need a supporting system. Hawa ni watu gani? I think ni watu ambao tunawachukulia poa, lakini ni watu ambao ni wa muhimu sana. Kwa mfano, sasa hivi mimi nina sehemu kwenye maisha, nina sehemu nyingi, like nataka kukua kwa career wise, ninataka kufaulu katika malezi, ninataka kuwa mke bora kwa mume wangu, ninataka kuwa rafiki bora kwa marafiki zangu, ninataka kuwa mfanyakazi bora kazini, and ninataka pia kuwa mfanyabiashara. So vitu hivi vyote it's so hard kuviendeleza kwa sababu vinahitaji muda, vinahitaji energy ya kutosha, vinahitaji wakati mwingine resources, hivyo hivyo. So mimi nilifikiria nika decide kwamba kuna watu ambao ninawahitaji and ni watu ambao nitawapa kazi tofauti, yani siwalipi, but ni watu ambao nimetengeneza mipaka. Kwa mfano, mimi nina kikundi, it's a group ya WhatsApp ambayo ni ya watu ambao wao wamebobea kwenye masuala ya relation, like you know, it's not a, kwa sababu relation ambayo mimi niko nayo it's not a boyfriend and girlfriend, ni relation ambayo inahitaji vitu vingi, like ni relation ambayo haihitaji maamuzi ya hisia, haihitaji ujitoe akili. Yaani ni relation ambayo ukifanya maamuzi ni maamuzi makubwa, kwa sababu yani ni relation ambayo tayari iko kwenye stage nyingine, stage kubwa. So nahitaji mtu wa kunishauri, wa kuniambia kwamba okay, ikitokea hivi you have to do this, ikitokea hivi maybe ukae kimya, ikitokea hivi labda ubadilishe namna ambavyo unaongea. Hiyo ni group ambayo mimi nilichagua and ninashukuru Mungu kwamba inafanya kazi namna ambavyo mimi nilivyo picture. Watu wa pili, mimi ni kwenye malezi. Nilichagua watu ambao nafikiri wanafanya vizuri kwenye malezi. Ni watu ambao mimi nikiangalia watoto wao naona they are doing good. So mimi ikitokea kwamba let's say my son anaitwa Colin, ikitokea Colin amefanya hivi, it's one call napiga kwamba ehe, naomba nisaidie kwamba Colin ameanza kuactive, nifanye nini ili arudi kwenye mstari. So yule ni mtu wa malezi ambaye yuko pale kuniguide kwenye malezi. Sekta nyingine ambayo mimi nichagua ni kuhusu dada nyumbani. Huyo ni mtu ambaye pengine ana play part kubwa kubwa sana kwenye cycle yangu. She's sio rafiki, lakini ni mtu ambaye nimemfanya akajua kwamba yeye ni muhimu kwenye maisha yangu. So I communicate, ninawasiliana naye very clear kwamba okay dada, kesho nitachelewa au kesho nataka kufanya kitu fulani. So toka asubuhi yeye anajua kwamba atakaa na watoto muda gani, anatakiwa kufanya nini, anatakiwa kufanya nini. Hiyo inakuwa inanisaidia. Lakini pia kwenye kazini, unajua kwenye kazi kwa mfano tuna wale watu ambao ofisini tunawaita yani kwenye kila ofisi kuna yule dada mkubwa ambaye ikitokea shida labda una communicate na mtu haelewi, unapata ugumu kucommunicate na mtu fulani, tunamtumia yule mtu. Hawa ni watu ambao wanakusaidia wewe kuendelea kusogea, wanakusaidia wewe kuendelea kufanya mambo mengi, and pia wanakusaidia wewe kutokuwa na mzigo mkubwa wa kusolve issues. Hii ni kitu ambacho nilikisoma sehemu, lakini nikasema no, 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 I have to share with watu ambao wako kwenye cycle yangu kwamba tenganisha, kama una uwezo tenganisha. Kuwa na supporting system ambayo ukianguka leo, ukianguka kesho, ukipita kwenye majaribu, ukipita kwenye vitu ambavyo ni vigumu kuliko wewe, kuna watu ambao watakao kuelekeza, kuna watu ambao wana nguvu zaidi yako, kuna watu ambao wao wamepiga hatua kubwa zaidi yako. Na nadhani na hii ndo wanaita, sijui watu wengine wanaita like Wanasema nani yuko kwenye phone book yako, lakini mimi nimecategorize as supporting system. Have your supporting system. Kuwa na watu ambao leo, kesho, kesho kutwa umeanguka. Kuwa na watu ambao let's say unalegalega kwenye uchumi, ni mtu ambaye unaweza ukamfuata ukamwambia, jamani, mimi najaribu kusave lakini naona hela yangu haijai, nifanye nini? Yaani wakati mwingine ni watu ambao inabidi ulipe ili kuweza kuwapata, kwa sababu wao nao pia wamefanya kazi kufika pale ambapo walipo. So kuna wakati mwingine unalipa, ndio hizi tunaita group za WhatsApp hizi. Kuna mtu ambaye anafundisha kutengeneza sabuni. That's a system ambayo inakusaidia wewe kuongeza kipato chako. Kuna mtu ambaye ni coach, anasema mimi ninasaidia watu katika malezi. Huyo ni mtu ambaye anakusaidia usikwame kwenye maisha. So wakati mwingine we have to pay kwa our supporting system kuwa kwenye cycle yetu. Lakini sasa umuhimu wa hawa watu kwenye maisha yetu ni kwamba, cha kwanza, huwa wanatusaidia sana kwenye afya yetu ya akili. Ukiwa na watu ambao unajua utaenda kwao, utalia na bado atasikia sauti yako kwa namna nyingine, hiyo inasaidia angalau unapata auheni ya maisha. Ukiwa na mtu ambaye unajua kabisa kwamba ninaweza nikampigia nikamwambia kwamba mtoto wangu anafanya vitu ambavyo sivielewi, na akakwambia it's okay, na akakupa njia ya kuweza kusolve hicho kitu, then I think anakusaidia kwenye kuprocess, anakusaidia kwenye kupunguza ukali wa maisha. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho mimi nimefaidika nacho since nimeamua kuwa na supporting system ni kwamba wananisaidia kukua, kwa sababu kuna wakati mwingine ambapo kuna vitu ambavyo yani vinakuja ndio like, oh dear Jesus please help me, lakini hawa wanakusaidia kukua, wanakusaidia kukutoa kwenye hatua moja kupeleka kwenye hatua nyingine. Ni watu ambao wamepita hapo ambapo umepita, ni watu ambao wanajua njia za kuvuka hicho ambacho umekipitia. So ukifuata ushauri wao, ukiwaalika kwenye maisha, not kufuata ushauri wako, wanakuguide wewe kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kitu cha tatu ambacho mimi kimenisaidia ni kwamba wamenipa nguvu ya kupambana zaidi, kwa sababu kwenye hizo sekta zote za maisha yangu, sio sekta zote niko sahihi, like niko kama ni 100% niko 100%, kama ni 50% 50%. No, kuna sehemu ambazo nafanya vizuri, kuna sehemu ambazo niko 10 ya 5, kuna siku ambayo niko 1 ya 2. Kwa hiyo hao wanakusaidia una level up, wanakusaidia kwamba hapa uliposhuka chini unapanda juu, wanakusaidia una balance. Lakini kitu cha tatu ambacho cha nne, cha tano ambacho nimefaidika nacho since nimeamua ni kwamba wanakufanya unakuwa accountable. Kwa Kiswahili ni nini? Unakuwa unashiriki kwenye yale mambo ambayo wewe umefanya. Kwa mfano, unaweza kawa siku ambayo umeamka and uko na shida, let's say kwenye mahusiano, maybe ni kazini, mtu amekwambia kitu, umemjibu vibaya, then ikawa ni ugomvi. Sasa yule dada wa kazini ndo anapoingia hapa, then you go, au yeye atakuita, utasikia ehe, Winnie, kwa nini umemjibu mtu fulani hivi, au kwa nini umefanya hivi? Hiyo inakusaidia kwamba unajua kwamba okay, hii level ambayo nimefika, either natakiwa nipunguze hasira, either natakiwa kama nataka kuwasiliana niwasiliane vizuri, either kama ni kuwahi kazini natakiwa, yani anakufanya unakagua hatua zako kila siku kila siku kila siku kila siku. I recommend this kama uko kwenye sehemu ambapo unataka kukua, I recommend uchague supporting system, uchague watu kwenye kila sekta ya maisha yako ambapo watakao kusaidia kwenye kupiga hatua. Try this and utaniambia. Usisahau kucomment chini uniambie kuhusu wewe.